Ogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu kwa ujumla atakwenda kujutia siku ya Kiyama. Kitabu chake kimepita na fursa nyingi ambazo angeweza kutumia hapa duniani kuongeza mizani yake hasanati yaum al-qiyama. Ataona alikuwa na fursa ya kufanya tasbih, lakini hakufanya tasbih. Alikuwa na fursa ya kusoma Qur'ani kila siku, lakini kwa sababu ya uvivu akawa anasema nitaanza kesho, nitaanza kesho. Akitahamaki, malakul maut amechukua roho yake. Akitahamaki ameondoka duniani, au amekuja kupatwa na maradhi ambaye hayawezi kumruhusu yeye kufunga. Fursa adhim nyingi zinatuijia ndugu zangu katika imani, lakini la kusikitisha ni kwamba leo Waislamu wengi sana wanapoteza muda wao mwingi sana ambao wangeutumia inavyotakikana. Wallahi yaum alqiyama wangekuwa ama watakuwa min alfaizin. Fursa ya kumtaja Mwenyezi Mungu, maneno ambaye hayakugharimu chochote, kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, inajaza baina mbingu na ardhi. Lakini wangapi katika sisi ambayo wanamsabihi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia wazi kabisa. Kwanza anasema ogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya ndo aya ya mwisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya siku 8 au 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki dunia.